Tanzania imeendelea kukuza uchumi wa viwanda kwa kasi, ikilenga hasa kuvutia viwanda vingi vipya pamoja na kuimarisha vilivyopo nchini ili kufikia uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Tujiunge na mwandishi wetu Dorcas Remus Mtenga kwa taarifa zaidi.
Akizungumza katika mkutano uliowakutanisha Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA na Shirikisho la Wenye Viwanda nchini CTI, Katibu Mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara anayeshughulikia viwanda Adelhem Meru amesema changamoto kubwa ambayo wazalishaji wengi wamekuwa wakizungumzia ni katika masuala ya kodi, hali ambayo imelazimu pande hizo kukutana ili kuona namna ya kuzishughulikia. Amesema changamoto inayodaiwa ni kucheleweshewa kurejeshewa fedha za kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, wanazolipa kwa niaba ya mtumiaji kwa kiasi cha zaidi ya mwaka mmoja, hali ambayo hudhoofisha mitaji yao, huku kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Charles Kichere akisema mamlaka hiyo imejipanga kutekeleza uimarishaji wa viwanda na kuanzishwa viwanda vipya nchini kupitia masuala ya kodi.
Wawezalishaji ambao ndio wadau wetu, Mamlaka ya Mapato pamoja na wizara, tumeweza kuongea na tukawapa nafasi wenzetu wa TRA kutoa majibu kwa maswali mbalimbali ambayo yalikuwa yanatolewa na wanaviwanda, na wametoa majibu ambayo wanaviwanda wamekubaliana nayo, na tuna imani kwamba kwa kutoka hapa tutaweza sasa kuona kwamba hayo matatizo ambayo yalikuwa yanajitokeza hayatakuwepo tena, na kama hayatakuwepo tena basi tutaendelea kukuza viwanda vilivyopo, lakini pia kuvivutia vingine vije kwa wingi.
Kwa mfano, nimewaambia kwamba katika hizi manufacturing industry kwenye assembling, yani uunganishaji wa magari, mitambo na maboti ya uvuvi, tumewapa unafuu wa kodi. Hii tunaita Income Tax Act kwenye corporate tax. Unafuu wa kodi kwamba akianzisha kiwanda atakuwa analipa 10% kwa miaka 5.
Baadhi ya wadau mbalimbali walioshiriki katika mkutano huo wametoa changamoto zinazowakabili ikiwemo ununuzi wa malighafi ya sukari ambayo hutumika viwandani, ambapo Mamlaka ya Mapato huchukua 15% ya pesa na kuitunza ili kuhakikisha sukari iliyoingia inatumika kwa viwanda na si vinginevyo, fedha ambazo wengi wametoa lakini mwisho wa siku hawarudishiwi kwa wakati.
Zile ambazo kwa mfano kuna watu wanaweza kuwa wanaingiza malighafi ambayo ni ya kufanyia shughuli za uzalishaji, lakini unaweza kukuta kwamba kodi yake inaweza kuwa, yani kuwa na tofauti kati ya kitu ambacho kinakuja kutumika moja kwa moja na kile ambacho kinakuja kama malighafi ya kuja kuongezwa thamani, ya kusaidia kuongeza thamani. Sasa usipofanyika utofautishi ambao utamfanya mtu mzalishaji aendelee kuzalisha, inakuwa ni tatizo.
Dorcas Remus Mtenga, Channel 10.